Aishi Manula atuma vijembe mitaa ya Msimbazi, ambapo mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club Aishi Manula ameonekana akiwa na furaha na tabasamu akiwa kwenye ardhi ya Chamazi akiwa na klabu yake mpya ya Azam. Picha hiyo imezua mjadala mkubwa mtandaoni baada ya watu wanadai kwamba kwa sasa Manula anaenda kurudisha heshima yake kama Tanzania One. Ikumbuke kwamba Aishi Manula mpaka sasa aliweza kuondolewa kwenye ule Tanzania One baada ya mikoba yake kuweza kuchukuliwa na Yakubu Suleimani ambaye yeye aliweza kubadili baada ya Aishi Manula kutokucheza kwa muda mrefu kunako klabu ya Simba Sport Club. Sababu za Aishi Manula kutokucheza kwa muda mrefu na Simba Sport Club ni zile sababu ambazo ziliweza kutokea mwaka 2023 tarehe 5 Novemba, ambapo Simba iliweza kuruhusu mabao 5-0 dhidi ya Yanga, ambapo alikuwa mlinda mlango alikuwa ni Aishi Manula, kitendo ambacho kiliweza kutafsiriwa kama huenda ndiye aliyehusika na yale mabao matano ambayo ilifungwa na Yanga, ambapo katika haya mabao matano yeye ndiye alikuwa mlinda mlango na mabao yote matano yaliweza kuingia dhidi yake, na hakutaka kuomba msaada wa golikipa mwingine, japokuwa magolikipa walikuwepo wengine ambao walitakiwa waweze kumpokea baada ya kufungwa magoli aidha mawili au matatu. Sasa baada ya hapo akaamua kukaa takribani msimu mmoja na nusu bila kucheza kwenye mechi yoyote hadi anaondoka mitaa ya Msimbazi kutoka hiyo Novemba 5. Basi hakuweza kucheza, alicheza takriban mechi mbili tu ndizo alizocheza, na baadaye ndipo ikahusishwa kwamba huenda akarudi kunako mitaa ya Chamazi ambapo ni timu yake ya zamani ya Azam, na sasa amerejea kunako timu hiyo ya Azam. Na hapo wengi wanadai kwamba toka alivyotoka Simba na kwenda Azam anaonekana ni mtu mwenye furaha zaidi, kwa kuwa anahisi huenda ndiye anaweza kurudisha furaha yake na ufalme wake wa kuwa Tanzania One kwenye masuala ya kudaka mpira. Ila kule alikokuwa Simba Sport Club basi aliweza kukosewa sana kwa kuwa aliweka pembeni huku akiwa bado ana uwezo mkubwa zaidi, lakini shida ilianzia ni hapo kwenye zile goli tano ambazo kiufupi aliweza kufungwa wakati anatoka tu kwa majeruhi, hivyo hakupaswa kucheza, na ndicho ambacho kilimfanya watu wengi wahisi kwamba zile goli tano ambazo alifungwa basi ulikuwa ni mpango mkakati ambao uliweza kupangwa na kusukwa na yeye akiwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao waliweza kuiuza hiyo mechi.